Mimi nimesimama hapa, naitwa Saada Mkuya Salum, ni waziri Ofisi ya Rais Ikulu Zanzibar, lakini historia yangu nimeanza kufanya kazi Zanzibar kidogo, alafu nikafanya kazi hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So alafu sasa niko Zanzibar. Tumepita katika nyanja nyingi sana, na leo mie kuwepo kwangu hapa, sijui pengine nilikuwa na azma wakati moderator wetu anasema ngoja nikwambieni siri, and I was like okay, kuna kitu ambacho anakijua ambacho mimi mwenyewe nakijua na yeye anakijua. So alikuwa uliponielekeza katika jambo lile, then that was fine, really it is known. Lakini nimekuja hapa, nilikuwa na hamu ya kuja hapa actually. Mimi labda siri yangu hata mimi ni mwanafunzi nasoma dini, kwa sababu tumesoma dini, lakini muda mrefu unasoma huko nje, unahangaika, umeishi nje, alafu unakuja Tanzania and then kuna vitu vilikuwa viko vingi zaidi vya majukumu ya nchi and then sikuwa nimepata muda kuendeleza kile ambacho nimekisoma. Leo niko hapa nafurahi sana, nimefurahi kwa sababu kuja kwangu hapa pengine kumekuwa influenced na mtu mmoja. Mimi ni mwanafunzi wa Arabic Service na basically jambo la kwanza nililoliona lilikuwa ni Instagram page yake, sema kutakuwa kuna tuzo za TAMEA and I was curious what it is. Sikuwa nikijua TAMEA. Kwanza ameanza yeye kuitangaza and then akaposti mgeni rasmi atakuwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. And I was like, okay, what is this again? Alafu naendelea na shule, and then nikifungua page kwa sababu nimemfollow, kwa sababu ni mwalimu wangu, nikaona tarehe 19 nikawa okay again, nika ofisini nikamwambia Mheshimiwa Rais kuna hili jambo amealikwa, you know? So that what I thought, nilikuwa nadhani kwamba hiyo siri, kuna hili jambo amealikwa. Kwa hiyo akiongoza msafara ili na mimi nichukue na mimi nataka kwenda, so nilikuwa na nia ya kuja. Basi kwa hiyo sasa, kwa sababu ya majukumu ya kikazi, and then after every 2 days namuuliza katibu wa Mheshimiwa Rais, vipi TAMEA? Utaratibu ukoje, lini mnaondoka? Kwa sababu na mimi nataka niende. And then nikatokea sasa mheshimiwa akawa amekuwa na majukumu mengine. Sasa wakaanza kuhangaika, sasa tumpeleke nani? Mwenyewe ametoa maelekezo, lazima asipelekwe mtu si chini ya, yani asiwe chini ya, si chini ya waziri. Basi wakati katibu wake anafikiri anatafakari, tukawa sasa mimi na yeye tunajadiliana nani sasa tumpeleke. Kaambia utakayempeleka ujue unahakikisha na mimi nimo kwenye delegation, kwa sababu na mimi nataka kwenda kwenye TAMEA. I didn't know about it actually. And then akaendelea, he thought about it, la, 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 la. Asema unajua, ehe. Nikamwambia lakini hizi tuzo za kidini and then mimi mwanamke pengine naweza nikawa sijaweka. Sema no, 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 it's about education actually. Kwa hiyo maybe you go. And I was like no. Mimi nataka tu kuwa kwenye delegation, sitaki kuwa mgeni rasmi. Sema hakuna namna, wewe uko Ikulu, you have to go. Kwa hiyo here I am today. Nilikuwa tunawaza kuja kama na mimi mgeni, yani nimealikwa, lakini it's a privilege kwamba imetokezea alhamdulillah kwamba na mimi naambiwa niwe ndio mgeni rasmi. Pengine Allah ana nia yake nzuri, kwa sababu nimekutana na watu kipindi hivi cha muda hatujakutana. Watu wengi sana hapa tunaelewana, tunafahamiana alhamdulillah. Kuna wengine mimi nawasikiliza na waona kwenye mashaikh zangu kutoka Kenya hususan, na waangalia sana kwenye Instagram, kwenye YouTube. Na only last week niliposti kuhusiana na habari ya narcissism, ubinafsi, and nikaweka kwenye status yangu, na kuna mtu nilikuwa nikimlenga actually. Kwa hiyo shekhe alikuwa amenigusa, sema ngoja let me post this. Ilikuwa tu ni sehemu ya kwanza, ubinafsi, ile mtu kujiona kwamba yeye yuko sahihi. So niko na mimi nashukuru kwamba na leo nimepata fursa ya kuja hapa.
Mimi ni mwanafunzi, niko nasoma masomo online through Arabic Services na mwalimu wangu nimemwona, I'm so happy. Mwalimu, leo sijafanya Ijumaa, homework ya Ijumaa sijafanya. Kwa hiyo ukiona orodha ya wanafunzi waliokuwa hawajafanya homework najua na mimi nimo, lakini kwa sababu tu ya majukumu. Lakini nimefurahi you have been nominated, umekuwa awarded actually. Lakini hii inatoa hamasa kwamba kwa sasa sio lazima kwamba tunakwenda madrasa, lakini kumbe kuna njia nyingine ambazo tunaweza tukajifunza. Na alhamdulillah ni vijana ndio ambao wamejitokeza katika kuhakikisha kwamba wanaendeleza hili gurudumu la kufundisha, na wengi tunafaidika. Mimi lakini ndo katika wanafunzi mtukutu kidogo, na mwalimu anajua wallahi. Yaani mimi huwa sikubali kushindwa kirahisi rahisi, lakini sio watu wengi wananijua mimi kwenye wanafunzi tuko wengi, sio wengi wananijua kama mimi ndo mimi. Kwa hiyo yeye tu ndio ananijua kama mimi ndo mimi. Kwa hiyo alhamdulillah, mimi nawashukuru sana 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 wazee wetu. Kwa kweli hili ni jambo kubwa sana ambalo inabidi kwa namna yoyote lazima tuwashike mkono vijana katika ulimwengu huu ambao ulimwengu umeshika kasi sana kutokana na mambo mengi yanayoendelea. Kwetu sisi Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa na amani na utulivu. Lakini sasa ile nguvu ya amani na utulivu inashikwa sana na vijana, na kama tukiwaona vijana kama TAMEA, Rais wa TAMEA wakati anamwambia unawezaje kufanya mambo kama haya, anaambia by the time tuna establish TAMEA, mimi nasoma and then nafanya kazi and then niko kwenye TAMEA. Ni vitu vikubwa ambavyo wanaweza kuvifanya. Kwa hiyo Gen Z tutumie kile ambacho kipaji ambacho Allah ametutunuku, maana Gen Z ni wanaharakati mno. I have a daughter, oh my God. Hivi sasa hivi anaweza kuwa ameshapiga simu tano. Sasa kwa nini nikawa sijapokea? Sasa nikirudi sasa nianze kujieleza because ni Gen Z. Kwa hiyo natamani sana wangekuwa wanatumia wengi sana, wangekuwa mfano bora wa kuigwa kama ambao wamefanya wenzetu wa TAMEA. Kwa vijana ambao wametunukiwa leo, shughuli yetu hii si tu ya kutunuku award, lakini ni eneo ambalo inabidi lazima tufanye reflection, tuwe inspiration kwa vijana wengine ambao hawapo hapa na pengine wanatuangalia, lakini vile vile ni sehemu, ni forum ambayo inabidi lazima tu renew commitment zetu tulikuwa tunazo. Tuna jukumu kubwa kwamba leo tumekuwa recognized, lakini tujue recognition zetu za hapa ni sasa tunaongeza, yani kuna jukumu kubwa linatukabili kwa sababu vijana si viongozi wa kesho, vijana ndio viongozi wa leo, na serikali zote mbili kwa kuona nguvu ya vijana katika kujenga nchi hii, kule kumeanzishwa specifically wizara inahusiana na mambo ya vijana pamoja na ajira na uwezeshaji, na hata huku kumeanzishwa hiyo wizara kwa sababu nguvu ya vijana ndiyo ambayo ina shape the presence now today, lakini ndiyo ambayo ina shape kesho. Kwa hiyo mimi maoni yangu ama reflection yangu kwenu ni kwamba jambo hili ni kubwa, na tunaomba kwanza sisi ambao tuko hapa tutafute kila namna kuwawezesha vijana kupitia taasisi yetu hii ya TAMEA. Najua kwamba wameanza, lakini wametoa hamasa kwa vijana wengi zaidi kufanya jambo na wao wakaweza kuwatambua. Pengine inshallah tukijaliwa mwakani labda categories zitaongezeka, kwa sababu kuna vijana wanafanya vitu vingi. Kuna vijana wamejiajiri, kuna wengine wameajiriwa. Tunaamini kwamba zaidi tukiendelea kuwasupport TAMEA, basi na wao watakuwa wanapata nguvu ya kwenda mbele zaidi kuangalia vijana wanafanya nini huko ambapo walipo. Naomba nichukue fursa hii kuwapa vile vile salamu za Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Yeye ndiyo alipaswa kuwa amepata dharura nyingine imebidi, lakini alisema ni lazima, kwa vile tumepata heshima, yeye amepata heshima, tuje tumwakilishe, na ataendelea Kuwa nanyi kama vijana, kwa sababu anaamini kwamba nguvu ya vijana ni kubwa sana katika kuhakikisha kwamba maendeleo ya nchi hii yanakwenda mbele. Hayo yote ambayo yanafanyika katika nchi hii ni masuala mazima yanayohusisha vijana, let it be kwenye uchumi kwa ujumla wake, kwenye masuala ya afya, kwenye masuala ya elimu, masuala mengine ya uwezeshaji pamoja na maendeleo ya jamii. Kwa hiyo yeye anawapa sana salamu na ametuma salamu hizi nizifikishe, na mimi nitachukua jukumu la kumpelekea salamu za TAMEA. TAMEA kumfikishia kwamba wana appreciate juhudi zake, pamoja na kuwa mmeniambia wanampenda, si mmeniambia mnampenda. Kwa hiyo nitakwenda kumwambia TAMEA wanakupenda sana. Nawashukuru sana na mimi nimefarijika sana kuwepo hapa leo, lakini tusiwasahau sponsors wetu. Alhamdulillah, tumejitokeza kwa wingi sana kwa sponsor vijana. Yaani kila nikiangalia a lot of them, na alhamdulillah wengi ni watu ama ni taasisi ambazo tuna interact more or less katika karibu maisha yetu ya kila siku. Mie kule nyumbani siku ikisema inapikwa biriani, kama hawajapata mtindi wa asasi na kwa kesi kidogo, lakini wengine wote tunajua Tesmi. Ukiwa na vijana nyumbani kule, sisi tunaishi karibu, tunaishi Mbweni, kwa hiyo ni karibu na restaurant ya Tesmi. Ewe piga Tesmi, wale unaletewa chicken wings, unaletewa. Kwa hiyo wengi tuko nao pamoja. Kwa hivyo despite ya kuwa tunafanya biashara, lakini tunawashukuru na tunawapongeza kuhakikisha kwamba mnaunga mkono juhudi hizi za vijana, hususan vijana wetu wa Kiislamu. Lakini kubwa zaidi, nadhani tuendelee kuongeza juhudi, tuwashike mkono TAMEA, lakini tufanye tuwafikie vijana wengi zaidi, tuwape motivation, tuwajenge kwamba kijana rasilimali aliyokuwa nayo ni ile muda wa ujana. Kwa hivyo wawekeze katika masuala mbalimbali ya kujiajiri, ujasiriamali, kuajiriwa, lakini kubwa zaidi Sheikh Othman Maalim amesema kutafuta elimu ni muhimu sana sana sana. Hata mimi hapa mnaniona natafuta elimu, bado sijaona nazo na harakati zangu nyingi za kutafuta elimu, alhamdulillah, pamoja na za Arabic Service. Sasa hivi tunasoma lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ukisema maneno mawili matatu hapo unaweza kuwa nakufahamu. Mwalimu, sijafanya homework. Asanteni sana.
Shukrani sana Binti Makumba.